Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.
Baba, ninakushukuru leo Bwana umetuleta mbele zako Bwana ili tukaweze kulisikia neno lako ambalo umelificha ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Mungu Baba, ajalia kila mmoja ambaye umemwezesha Bwana kufika mahala hapa kukusanyika kwa hilo neno ambalo tunaenda kulisikia hivi sasa, ukimtumia mtumishi wako. Mungu Baba, jalia kila mmoja, saidie kila mmoja huko kupokea hilo neno la uzima ambalo umelificha Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana, maana ni mengi mazuri ya uponyaji tumeyaona. Nina hakika Bwana utaendelea kufanya hivyo kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Mungu amwanzilishi na kushukuru Baba, nina hakika Bwana utamjalia kila mmoja huko kupokea hilo neno la uzima jioni ya leo. Ni asante Bwana kwa ulinzi wako. Nina hakika Bwana utakuwa pamoja na wewe mwanzo Bwana mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Bwana asifiwe ndugu zangu. 14 Matendo
Acts chapter 14,
21, 22.
verse 21 and 24.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
And when they had preached the gospel to that city and had taught many, they returned again to Lystra and to Iconium and Antioch, confirming the souls of the disciples and exhorting them to continue in the faith, and that we must through much tribulation enter into the kingdom of God.
Imani ina masharti yake.
Faith has its conditions.
Mkae kwa hiyo imani.
You stay in the faith.
Na tena imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu
And again, we ought to get into the kingdom of God
kwa njia ya dhiki nyingi.
through many tribulations.
Hakutakuja wandugu waseme mbona siku hizi hatuna raha nyingi.
Okay, there'll become brethren who say, why don't we have much rest these days?
Huko kwetu hatuna raha hii, hatuna raha hii, hakuna raha hii, hakuna raha hii, hakuna starehe hii, hakuna.
We don't have this rest at our place. We don't have this rest there. There's this rest, and there's this rest. We don't have this pleasure. We don't.
Imetupasa mkisha kukaa mukae kwa hii imani mlioisikia mkaipokea.
But we ought, once we stay, you abide in the faith which you had and received.
Nendeni mukae kwa hiyo.
You go and abide by that one.
Muko Tanzania mukae kwa hiyo.
While in Tanzania, you abide by that.
Muko Uganda mukae kwa hiyo.
While in Uganda, you abide by that one.
Ikiwa tuliwahubiria sisi,
If we preach this gospel to you,
si wengine, ni sisi.
if not, not other people, but us,
Kwa sababu sisi tungele tukikaa hapo hapo hapo.
because we're still abiding there.
Si kama hatuna dhiki,
Not that we don't have any tribulations.
ni kupungukiwa ni dhiki,
If it's that deficiency, it is tribulations.
ni kufilisika ni dhiki,
If it's bankruptcy, that is tribulation.
lakini hazituondoi kwa hiyo imani.
But they do not remove us from the faith.
Nakamata hapo.
You get me there?
Si kama ni dhiki kidogo, hapana, nyingi.
Not that is little tribulation, no. There's so many tribulations.
Inakuweje wewe ukiona ni nyingi unaanza maneno mengi?
How is it that you start prating when you see there are so many tribulations?
Hutaki ziwe nyingi kwa nini?
Why don't you want them to be many?
Hata tukaziombea na kufunga ziko hapo.
Even if you pray for them and fast, they remain there.
Hata tukazikemea ziko hapo.
Even if you rebuke them, they'll be there.
Ziko hapo, hazitingishiki, ziko hapo.
They'll be there. They're never shaken. They remain there.
Zinakuangalia utaondoka kwa wewe imani au utazidi kuchimba shimo ukae.
They look at you. Will you depart from the faith, or will you dig a hole and stay in it?
Tumekuja tena, tunazidi kuja, si kutembea,
We've come, and we continue coming, not Not just walking about, to sit on the faith.
kukalia imani. Usisumbuliwe na watu ambao wameshindwa kukaa.
Don't be disturbed by people who have been defeated to stay.
Wameshindwa kukaa.
They're defeated to sit.
Wameshindwa kukaa.
They're defeated to sit.
Ni huyu si Mungu huyu.
They say, this is not God.
Huyu si Mungu huyu.
This is not God.
Hata wale manabii tunawasifu walitembea na Mungu, kitu cha kwanza walikalia hii imani.
Even the prophet, we praise them. They moved along with God. The very first things that they start on the faith.
Sisi hatujawekwa kwa simba,
We have never been put into dens of lions.
hatujawekwa kwa moto, na Bwana uongezwe mpaka mara 7.
We've never been put in furnaces. That should be increased, intensity to be increased 7 times.
Na watu waseme tutakaa humu humu.
And people to say, we shall stay there.
Walipotimiza kukalia hiyo imani ya motoni,
When they fulfilled sitting in the faith in the fire,
akaonekana waine naye yuko humu amekaa.
a fourth one was seen seated in there also.
Haijalishi hali yangu na yako, kutaonekana waine amekaa na mimi.
It doesn't matter anything about you, your condition of mine. You will be seen with the fourth one sitting with you.
Haijalishi
It doesn't matter.
iwe vipi na iwe,
However it may be, let it be.
iwe vipi na iwe, lakini ukiwezeshwa kukaa una muujiza wako mpaka usiku huu.
However it may be, just let it be. But if you're unable to sit, there'll be a miracle even at this night.
Mungu si Mungu wa maneno maneno hivi.
God is not a prating God
Kwa watu walioamua,
to people who have decided, who resolved
waliokata shauri kuifuata hii imani.
to follow this faith.
Ndio Paulo akasema sisi tuenda kwa imani, si kwa kuona.
That's why Paul said we go by faith, not by sight.
Kwa sababu kuna maneno ambayo yanaweza kukuzuia usiende kwa imani.
So there's so many things that can forbid you from moving in faith, in the faith.
Uende kwa kuona utafika wapi.
If you go by sight, how far will you go?
Unaona hii makanisa mengi
You see, many churches,
yalifundishwa kupokea.
they were taught to receive.
Ukienda huko Uganda wamefundishwa kupokea.
When you go to Uganda, they were taught to receive.
Ukienda Tanzania wamefundishwa kupokea, hata Kenya yetu humu.
When you go to Tanzania, they were taught to receive. Even people in Kenya here were taught to receive.
Lakini mitume akatuambia,
But the saints told us, you better remember the words of the Lord Jesus, who saved them himself.
nyinyi mkumbuke maneno ya Bwana Yesu aliyesema yeye mwenyewe. Wacheni maneno ya watu, alisema yeye mwenyewe.
Now stop using other people's words, but their words he spoke himself.
Ni heri kutoa kuliko kupokea.
That is more blessed to give out than to receive.
Na hili neno ambalo linaonekana kama ni rahisi na la shangwe,
And this thing that it looks like very, very easy and very cheerful,
wanaokalia hiyo
those who sit on that have nothing.
hawana kitu. Lakini wanaokataa kupokea
But those who refuse to receive,
wanakubali ni heri kutoa.
they accept that it's more blessed to give out.
Wana baraka nyingi na mali nyingi dunia hii,
They have so many blessings and so much wealth on this earth.
na wanapendeza Mungu.
And that way they're pleasing God.
Kwa hivyo kuna kuchagua.
Therefore, there's the choice you must make.
Wewe ni wa heri
Are you of the blessedness that is blessed to receive?
kupokea au una heri kutoa?
Or is it blessed to give out?
Uchague heri kutoa.
You better choose to give out.
Lakini nakwambia ile neno la Matendo 4:14 ile.
Now, I'm telling you about this one in the book of Acts chapter 14.
Walipopata wanafunzi si waongofu,
When they got disciples, not the same people, that word was given to the disciples
liliambiwa wanafunzi hilo neno kufanya mioyo yao iwe imara.
to confirm their hearts.
Ndio kuzunguka kwetu hata kukusanyika hapa.
That's why we move round and come together here.
Ugharamike Krismasi hii,
You be at the course this Christmas.
utoke huko na huko,
You come from different places
uje upate neno, uwe imara moyoni.
so that may get a word to make you firm in your heart.
Uwe imara,
That you may be firm.
ndio utaweza kukaa kwa imani hii.
That's how you'll be able to sit in the faith.
Mzee.
Mzee amehubiri na shati moja na kiatu kimoja,
They preached with one shirt and one pair of shoes.
na mama naye vazi moja vile vile,
And with our mother having only one garment.
watoto hawana viatu.
Children didn't have shoes.
Wakakaa,
They stayed.
wakawa imara moyoni kwa imani hii.
They were so firm in the faith, in the heart, because of that faith.
Sasa ikiwa wao walikuwa ngao na shati moja,
Now, if they had at least one shirt,
nguo moja moja,
one clothes here and there.
sisi kina Musa tukiwa pale
But we, as Moses, while we are there, it was completely nothing then.
ni zero yenyewe, hatutamaniki. Ikiwa wao viongozi walikuwa na shati moja, haya sisi je?
If the leaders had only one shirt, how about us?
Lakini wakatuambia haya ni ya leo, yatapita.
But they told us these are very temporary, they'll pass off.
Haya ni ya leo, yatapita.
They're only for today, they'll pass off.
Haya ni ya leo, yatapita.
They're only of today, they'll surely pass off.
Hakuna neno la maana kama kukalia imani
There's nothing as important as sitting on faith
kuliko kusikiza maneno ya watu.
other than listening to people's word.
Yatakusaidia nini?
What help will they give you, even if they are nice?
Hata kama ni mazuri, hata kama yatakupa kitu leo,
Even if they'll give you something today.
lakini hata kama yatakubariki leo, yatakufanya uwe na hiki na hiki leo,
Even if they'll bless you today. And they'll make you to have this and that today.
lakini usipokalia neno la imani
But if you don't sit on the word of faith,
utatoka magonjwa, yataka ushinde kwa imani.
diseases will come up and they'll want you to overcome them by faith.
Utatoka madeni, yataka ushinde kwa imani.
Debts will come over. They'll want you to overcome them by faith.
Utatoka kufilisika, utaka ushinde kwa imani.
Bankruptcy will come up. They will be wanted to go over them by faith.
Hayo yote ambayo yanatesa mwanadamu dunia hii,
Now, all these things that are persecuting a human being on this earth,
moto wake ni imani, inaweza kuteketezwa na imani.
they can only be burnt off by faith completely.
Maana ndiyo ilizima vinywa vya simba,
Because it's the one that put off and shut up the mouths of the lions and put off that fire, the furnace.
ikazima hata ule moto. Hiyo imani yao.
Their faith, that is.
Kwa hivyo unaonekana kama mtu mkia sana dunia hii
Because you look like one who's so far behind on this earth.
ukishika neno la kuamini Mungu,
If you start holding this word of believing God,
lakini ndilo neno pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
but that word, without faith, you can never please God.
Ndio hivyo, usidanganyike.
Therefore, don't be deceived.
Ukishika imani kila kitu ni ngumi tu.
If you have any faith, everything's by fist.
Ukikohoa ngumi moja, kikohozi kimeenda.
If you cough, just one fist and the coughing goes away.
Ukijikuna ngumi moja, kujikuna kumeenda.
If you scratch away yourself, it's just one fist and the scratching goes away.
Kuna wakati unapiga hata ngumi 20 hata kutingishiki.
There's a time when you hit with even 20 fists, but nothing will be shaken.
Kuko
That is,
mpaka utakapoonekana umependeza Mungu, umekaa.
it will be there until you are seen as pleasing God because you have sat.
Amen.
Amen.
Umekaa.
You're seated.
Pengine umekaa upande,
Maybe you're just sitting on one side.
ndio Mungu amekuleta ukae kamili.
To sit down perfectly.
Usikae upande upande kama lori iliyopenduka.
Don't sit on one side like an overturned lorry.
Ukae. Wakawaambia mkae kwa hiyo imani.
He told them to abide and stay in the faith.
Na tena imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu
And again, we ought to enter into the kingdom of God
kwa dhiki nyingi.
through many tribulations.
Kwa dhiki nyingi.
Through many tribulations.
Kwa dhiki nyingi.
Through many tribulations.
Je, kwako kuna dhiki?
Do you have any tribulation at your place?
Dhiki ni kitu kiko na wewe tu.
Tribulation is something that is with you.
Usifikirie uganga mahali popote kuna uganga wako.
Don't think there is any physician who can treat you at any place.
Hata kama uko, lakini msaada kutoka kwa Mungu ni imani.
Even if it's there. But the help that you can get from God is faith.
Wanaokuja kwa imani wanapendeza Mungu.
Those who come by faith will always please God.
Na imani hainyamazi.
And faith is never silent.
Daudi anasema niliamini
David said, I believed,
na kwa sababu hiyo ninaongea.
and because of that, I'm talking.
Imani inazungumza.
Faith talks.
Hainyamazi, inazungumza.
It doesn't keep quiet. It talks.
Amen.
Amen.
Matendo 4:32, 33.
Acts chapter 4, verse 32 and 33.
Na jamii ya watu walioamini Walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but had all things common. And with great power gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all.
Unaweza kusanyika hivi,
You can gather like this.
lakini unaambiwa jamii walioamini.
But he told the multitude of the believers,
Kama we ni jamii,
if you are among the multitude,
Mungu hukuagiza kitu cha kuleta kwa shirika.
or God can command you to bring something to this multitude.
Unakiwacha huko Uganda
But you live it in Uganda,
kama mzee Baraza.
like Mr. Baraza here.
Umebarikiwa mnavu, pojo huko,
Blessed with solanum and green grams, sweet potatoes there, and
viazi tamu viko huko, vitu vya shirika vingi viko huko.
so many things of the family here, there.
Ukija unakuja wewe kueleza wewe usaidiwe wewe.
But when you come, you come just as you are, to inform people to help you.
Kila ajaye anakuja kueleza yeye asaidiwe na shirika yeye.
Whoever comes wants to be helped by the union here.
Sasa watakuliangusha hizi shirika hii.
Now you want to drop this union then.
Shirika si la kuelezwa mashaka.
You don't bring your problems to this union here. No.
Msinione hivi sina nyumba.
Don't see me like this, I don't have a house.
Hata nalala nje.
In fact, I sleep outside.
Sasa unasema na nani?
Now, with whom I'm talking?
Uliingia hili shirika kwa nini?
Why did you come into this institute then?
Si ungekaa huko kwako kwanza.
You'd better have stayed outside in your place,
Kuonyesha umwizi kabisa wewe mtu.
showing you are a complete thief.
Ukate tikiti kutoka mbali kwenyewe.
You pay your fare from very far indeed.
Haya, kama kweli wewe watakusaidiwa kule uliko, una babu yako na ndugu zako na jamaa zako, ungewaeleza haya nyumba yako hayo.
Okay. If you want to be helped, you have your relative where you come from, you better have informed them of your house.
Vile umasikini, huna mbele, huna nyuma, eleza wale wachonyi wenzako kule, si hapa.
How poor you are, that you are destitute, nothing forward, nothing behind. Inform your fellow Chonyis they are not here.
Huo ndio mkwaju ambao uko Jumatano ya leo.
That's the stick I'm using this Wednesday.
Wa chini kwa chini, chini chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, juu juu juu.
That goes underground, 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 underground.
Amen.
Amen.
Si mimi, hili neno lasema hivyo.
It's not me. The word says that. Yeah.
Jamii kuonyesha hawa wamekalia imani.
Showing that these people are sitting on a faith.
Si kitupu.
And they're not empty-handed.
Ana kitu cha hiyo imani cha kufanyia hiyo imani.
It's something to do for the faith.
Na ule moyo na ile roho inamwagiza kutoka nyumbani.
And that heart and that soul will command him right from his house.
Haya, unakiacha kile ulichoagizwa
Now leave whatever you commanded to bring to the union here.
ulete kwa shirika, unaleta maagizo ya akili zako.
You bring certain things of your own understanding.
Unaleta maagizo ya akili zako.
You bring these things of your own understanding.
Sasa hii inaitwa mizaha hii.
Now those are jokes.
Ni mizaha mbele za Mungu.
Those are jokes before God.
Ikiwa hutafanya haya ya shirika, sasa wewe hata kama ni kutubu, laana, dhambi zote, kutoa, lakini umefanya mizaha kwa sababu umeacha vile ile maagizo
If you won't do these things of this union, now then, even if it is repenting, any curse, and all the sins, giving out, but you've just joked because you've done away with the commandments, what God commanded you to do, from inside your soul.
Mungu alivyokuagiza kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya roho yako.
From inside your soul.
Amekutuma nini?
What did he send you to do?
Anakuagiza nini?
What is he commanding you to do?
Maana Mungu huagiza.
Because God commands.
Mungu huagiza.
God commands.
Na kupitia maagizo Mungu anakuagiza. Leo
And if you obey the commandments that God commands you today, and you leave them,
wewe unaacha wewe.
Unaibia, unanyang'anya shirika.
You're stealing and robbing the union.
Na huko ni kuonyesha hupendi Mungu.
And that shows that you don't love God.
Mtu mmoja akapenda Mungu.
One person loved God.
Biblia inasema alipenda taifa.
The Bible says he loved the nation.
Yeye mwenyewe peke yake akajenga sinagogi.
Just alone, he built a synagogue.
Akajenga sinagogi.
He built a synagogue.
Shida ilipotokea, hata wazee ndio walienda huko.
When the problem came up, it's the elders who went to that other place.
Kwenda kwa Yesu, si kwa Petro, si kwa Yohana, si kwa Mathayo, kwenda kwa Yesu mwenyewe.
They went to Jesus. Not to Peter, they went to Jesus. Not to John, not to Matthew, but they went to Jesus.
Kwamba Bwana Yesu huyu
The Lord Jesus, this man, this one.
huyu tuna washirika wengi hiyo kanisa yetu kabisa.
We have so many followers in our church.
Wanaimbia Mungu, wanahubiri Injili, wainjilisti wakubwa wakubwa, lakini hata bati moja la kanisa wajatoa.
They sing for God. They preach the gospel. A very great evangelist. But they haven't given out even one iron sheet for the church.
Ila huyu amejenga sinagogi kabisa.
But this one has built a whole synagogue.
Anastahili huyu umtendee,
Then he deserves this man for you to do whatever he wants.
maana na moyo wa kazi yeye mwenyewe.
Because he has the heart for work.
Hata sisi hatumlazimishi kumwamsha.
In fact, we don't have to wake him up.
Hatuna wakati wa kumhubiria huyu.
No, we have no time to preach to him.
Mtu apendaye Mungu hana haja ahubiriwe, afundishwe, apewe maandiko ya laana.
One who loves God, he doesn't have to be preached to, to be taught, to be given so many scriptures of curses.
Oh, alitukana babake ndio sababu yuko hivi.
Or maybe he insulted his father, that's why he's like this.
Yeye mwenyewe anapenda Mungu.
But he loves God in his own.
Kwa hilo pendo lake akafanya kitu cha kupendeza Mungu, mtumwa wake akaponywa na Yesu.
Through his love, he did something to please God. His servant was healed by Jesus through that work that he did.
Kwa hiyo kazi hiyo, kwa hiyo kazi hiyo.
That work that he did.
Kwa hivyo ni kweli, angalia kazi aliyoifanya sinagogi,
Therefore, it is true. Now look at the work he did. Synagogue.
kujenga sinagogi pu.
Building the whole synagogue for him, all by himself.
Lakini pamoja na hiyo, kwa kuwa amekalia imani na upendo, dhiki ilimfuata hivyo hivyo.
But together with all that, because he was sitting on the faith and love, tribulation followed him all the way, all the same.
Naweza kusema hiyo kazi yote nifanyayo ya Yesu hiyo
Then he didn't say, all that work I did for Jesus,
ni kuonyesha Mungu hanitaki nini?
doesn't it show that God doesn't want me? No.
Ile dhiki ikapata hivyo hivyo, ikawa hata mtumwa wake yuko hatari.
The tribulation followed him all the same. In fact, the servant became critical.
Akatumwa wazee kwa Yesu.
Elders were sent to Jesus.
Yesu akasema mimi nitakuja nimponye.
Jesus said, I'll come to heal him.
Yeye mwenyewe akasema hakuna haja huyu,
But he said, you don't have to come.
mimi si mtu mdogo.
I'm not that small a man.
Ujumbe tu kaenda kaponya mtu,
Just the message was enough to go and heal that man there.
maana anastahili.
Because he deserves.
Kaneno kadogo jamani, unyonge kidogo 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 humu, utanena maneno mengi.
Such a small thing, dear. Some small weakness here and there. You'll say so many things.
Mtu ambaye hajakaa atasumbua watu.
One wasn't sat will disturb people in here.
Wewe umekuja mji wa mtu, haya unaanza kuangalia time.
You've come to somebody's home, okay? You started looking at your watch for the time.
Bwana, naona twende hapa tukaangalie kibanda hapa, pengine tutapata maharage.
Say, man, let's go out and see if we shall get any beans at a certain kiosk down here.
Mzee tunatoka kidogo. Mwenda wapi?
Old man, we're getting out a little bit. Where are we going?
Tunaangalia maharagwe kidogo hapa.
We're going looking for beans outside there.
Si chakula kinaingia.
But the food is being served now.
Oh.
I see.
Basi mtusemee.
Okay, then forgive us.
Mtu namna hii
Now, such a man.
ndio umekuja kwa imani hii.
And that's why we come to this way.
Hili litakuja na hili litakuja na hili la kungoja wewe.
This one will come to you. And this one will come to you. And this thing is waiting for you.
Sasa si ukae.
Then why don't you sit?
Yesu anasema mkikaa ndani yangu, mkikaa
Jesus says, if you abide in me, if you abide,
na maneno yangu yakikaa humu ndani humu.
and if my words abide in you, you go to abide in, first of all, and the words of Jesus to abide in you.
Mwanzo ukae ndani na maneno ya Yesu akae humu ndani, ndipo ufahamu utakuja sasa wa kukuweka huru.
That's when the know-how will come to you to make you very free.
Wenda tarehe magotini, Bwana,
You go kneeling down and said, oh Lord,
naomba ufahamu wa kuelewa Injili vile ambavyo nitahubiri katika bara la Afrika.
I'm praying for the know-how and understand the gospel the way I'll preach in this continent of Africa.
Sasa nikufungulie tayari injili vile utahubiri.
Shall I reveal to you all the gospel already to go to work to preach?
Na kukaa humu ndani kumekushinda.
And yet abiding in here is defeating you.
Kukaa kwa hili ndani ya neno la Yesu kumekushinda.
And abiding in the word of Jesus is defeating you.
Mtu si muungwana, si ukae kwanza.
And then you are not noble. Why don't you sit down first?
Hayo yote ni yako, lakini si ukae kwanza.
All these things are yours, but why don't you sit down first?
Siku moja niletoa chakula huko kwangu nyumbani na mama watoto.
I served the food one day with my wife at home.
Ugali ndio huu,
Here was maize meal,
maji ya mikono ndio hiyo.
and there's water to wash my hands.
Yeye ana shughuli zingine kule,
But she was doing something else outside there,
kubembeleza mtoto alale.
taking care of the child to sleep.
Sasa hapa kuna glasi hapa
There was a glass here,
na imewekwa kisasari juu.
and it was covered with a saucer.
Hata sikufungua kuna nini humo.
I didn't even open the saucer to see what was contained in there.
Mimi niko hapo nimeosha mikono, sasa nangoja mboga sasa.
But when I was there, having washed my hands and was waiting for relish now, I was already annoyed.
Nimekasirika tayari. Taimu hii imefika na washirika wananingoja mashauri huko.
But it's time now, it's come up. And people are waiting for me to go and do some counseling to them.
Hii ni kitu gani kinatendeka hapa?
Then what is going on here?
Why?
Why?
Sasa sauti inaambia sasa chukua huu ugali.
Now the voice told me, you take this maize meal,
Huu ugali si glasi.
not this glass, no.
Chukua hii ugali utupe huko.
Take the maize meal and throw it away.
Siulizi mboga ziko wapi.
I didn't ask where is the relish.
Chukua ugali utupe.
You take the maize meal and throw it away.
Sauti ndogo ikanijia.
A small voice came to me.
Hebu ondoa hii kisasari hapa.
Okay, then why don't you remove this saucer here?
Nilipoondoa hicho kisasari,
When I removed the saucer,
kumbe hii glasi itele maziwa hii.
and then the glass was full of milk.
Maziwa lala ile.
This was sour milk.
Na siku lala peke yake, kuna siagi ndani kila kitu.
And there was butter in it and everything.
Basi nilimeza mate tena.
Then I had to swallow my saliva again.
Mambo ya ugali kutupwa ikaisha.
This thing of throwing away the maize meal was finished.
Kabaki sasa kupeleka ugali tumboni.
What was remaining now is push the food down the throat.
Usiwe haraka kukasirika.
You should not make haste to grow angry.
Utaishiwa na mambo mengi sana.
So many things will depart from you.
Mambo mengi mpaka usiku wa leo yanatakikana.
There are so many things even this night which is wanted.
Mungu amekuita lakini umeshindwa kukaa.
God has called you, but you're defeated to sit.
Umeshindwa kukaa.
You're defeated to sit.
Hata wahubiri kwambia kaa kwa hili.
And when people tell you, abide by this thing, you think you're getting late.
Unaona unachelewa. Nataka uombewe upate, uombewe upate, uombewe upate, uombewe upate.
You want to be prayed for and get straight away in everything.
Upate kivipi?
But how do you get these things?
Kulikuwa kuna kijana kule kwa mama mwanzilishi.
There was a young man at the founder mother's home.
Anapendwa na wadada sana.
He was loved by sisters very much.
Ameenda huko juzi akaja na mrabai.
He went that side one day and came with a rabbi here.
Anaitwa Esau, akitembea basi
His name was Esau. He was moving along.
anatiatia mafuta, mtamfuata mwenyewe.
You'll follow him yourself
Mpaka afanye kuambia uenda wapi wewe?
until you're told where you're going to.
Basi kama ni sawa.
Okay, that was all right.
Nataka tumuoze mvulana mtoto wetu.
We wanted to solemnize our young man, that girl.
Ndugu akaja na msichana huko mweupe.
A brother came with a girl from also a very white girl.
Akamwambia mama,
I told our mother,
kumeingia msichana kule hakuna haja sipaki.
that there's a girl that's going to come in there. We don't need electricity at all.
Yuko wapi huyu?
Where's that one?
Akiingia nyumba yote inawaka mweupe.
When she gets in there, the whole house becomes bright because she's so white.
Akasema hakuna neno.
And we said it's all right.
Nataka nijue kilichomleta wokovuni ni nini.
I want to know what brought this man into salvation.
Hata kama nang'ara vipi, kilichomleta wokovuni.
What brought that girl into salvation? Even if she's as bright as whatever it is.
Mwenyewe akaambiwa unaitwa huko.
Then it was told, you're called there.
Akaona anaitwa kwenda kuulizwa siku ya kuozwa.
And she thought it was being called for the day of solemnizing. She beautified her face.
Akaulizwa, wewe uliingiaje kuokokana?
She was asked, how did you come into salvation?
Kitu gani kilichokufanya hata uingie kwa Yesu?
What made you to come into salvation?
Akasema mimi nilikuwa kichaa.
She said, I was insane. Okay.
Ulikuwa kichaa sana.
You were insane?
Napiga kelele usiku, watu hawalali.
Okay, very much. I would shout at night, people would never sleep then.
Fungwa kamba kabisa.
I was tied with ropes.
Nikateseka mpaka juzi ndio nikaombewa huko Bokole huko.
I suffered until just recently when I was prayed for at Bokole.
Bwana ni okay.
No, it was okay.
Ndio nikapona.
Then I was healed.
Ndio Esau naye akapitia pande hii ya kwetu huku, tukakutana ana kwa ana.
And Esau passed by our place and we met face to face.
Ana mashaka yake na mimi nami na yangu.
He had his problems and I had mine also.
Basi tukasema Bwana asifiwe.
Then we said, praise the Lord.
Oh, sawa.
And we said, it's all right.
Haya, rudi upumzike huko.
Okay, go back and rest there.
Sasa we mzee ulileta ule msichana yule.
Now you who brought that girl,
Mimi sina neno na yeye.
I'm all right with you,
Lakini mimi nataka kupumzika.
but I want to rest.
Mtu huyu akaja akachemuka hapa usiku na mchana, mimi nitafanya nini?
If this person starts boiling here at night, what shall I do?
Nimeonyeshwa tayari huyu alikuja kwa hili.
I was already shown why she's come.
Likatokea tena, mimi nitafanya nini?
What shall I do if this thing happens again?
Haya, mama akaokoka kwa hilo.
Okay, her mother was saved from that thing.
Huyo msichana alikuta mtu amekaa, mama mwanzilishi.
That girl met somebody who was seated down, the founder mother,
Aliyekaa huuliza hili li vipi?
whoever sits down will ask, how is this thing?
Na hili ni vipi?
How is this thing?
Ndio huwezi kusumbuka hii miracle.
That's how you will never be disturbed in Miracle Church.
Ukija humu utalii, utalii humu, utalii, utalii humu, utatoka kesho wewe.
If you come here as a tourist, you leave this place tomorrow.
Kaa kwa hii imani ujue huyu ana nini, huyu ana nini, na huyu ana nini.
Abide by this faith to know what's wrong with this one, what this one has, and what's wrong with this person.
Jana tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Gibson.
We had an old man here called Gibson yesterday.
Alioza mwanawe nyumba ya Wazo.
He solemnized his son into the house of Wazo.
Kwa msichana mzuri sana, mweupe.
She was a very beautiful girl, very white.
Hata hakuona yule baba vile alivyo.
But she didn't see how the father was. No.
Akachukua msichana.
Just took the girl.
Kijana na elimu zake, amesomea uinjinia, amesomea kazi nyingi, amesomea biashara.
The young man was very highly educated. He had studied for engineering, had studied for so many works, had studied for business.
Kijana leo haendi popote, ni kulinda huyo mwanamke.
But the young man today doesn't go to any place, just takes care of that woman there.
Akiosha vyombo yuko kama ana watu hapo.
Whenever she washes her utensils, she sings there as if she has so many people.
Usiku kucha asema mimi tena nimemkemea asubuhi.
All night long, he said, I've even rebuked her this morning.
Niamka usiku,
I would wake up at night.
mama watoto awashe maji moto kuosha watoto waende shuleni.
Then my wife would heat the water to wash children to go to school.
Yeye anakuja kunywa chai mezani, amejifunga vizuri kama hakukesha kelele.
I should come to the table and drink her tea.
Na si yeye peke yake, family nzima ya Wazo.
And she was not alone. The whole family of Wazo.
Mmoja alijinyonga hapo kijana.
One was there, the young man there.
Mwingine amekunywa dawa juzi Tanzania akafanya kunyang'anywa.
One drank poison in Tanzania.
Hizi nyumba mnazoenda jamani, huku kutokaa huku
Now, these houses you go to, my dear, not sitting down like that.
ndio kuna dhiki nyingi, lakini la kwanza mukae kwa hii imani.
Okay, there's so many tribulations. But the first thing, you abide by this faith.
Utapata mtu amekuja leo leo humu anataka cha humu,
You'll get somebody who came just today and he wants things from here.
ataka mume wa humu, ataka msichana wa humu,
She'll want a husband from here. She'll want a girl from here.
anataka maongozi ya humu.
He'll want the leadership of this place.
Ayafanye nini?
What for?
Ataka yafanye nini?
What will he want them for?
Ataka yafanye nini?
What will he want them to for?
Ayapeleke wapi?
Where to will he take them?
Wanatupa tabu.
They give us so much trouble.
Huyu mzee anatangaza hapa ndoa itakuwa hivi na hivi, kesho anasema mimi siozwi huko,
This old man announces here, the marriage will be like this and this. Tomorrow they say, I won't be solemnized there.
mimi nataka niozwe huko.
I want to be solemnized on this side.
Mwingine anasema mimi siozwi na huyo, nataka yangu nifungwe peke yangu.
One says, I cannot get solemnized with this one.
Nao makasisi ni wangapi?
I want to be solemnized alone. But how many do we have here who do the solemnizing?
Nataka niozwe peke yangu, nichukuliwe picha peke yangu, si nichukuliwe picha na Mgiriama, nichukuliwe picha na Mduruma na Mkamba wa huko.
I want to be solemnized alone. The photographs are taken of myself, not to be photographed with the Giriama, or to be photographed by a Duruma or a Kambe from this side. No.
Wengine hawakuvaa kama sisi tulivyovaa,
Some don't wear the way we wear.
wako humu.
They're right here.
Mtoto ambaye aliniambia
The child was entered.
mimi ninaenda kufuata kijana,
He says, I'm going to follow that young man.
baba ataunga mkono, hataunga mkono, shauri yake.
Whether the father will support that or not, that's up to him.
Nimekuja kukuaga mchungaji,
I've come to bid farewell to you, Pastor, and I honor you very much.
na kuheshimu sana, lakini kwa hilo mimi niache.
But for that thing, just leave me alone.
Nikamwambia nami nimekuacha,
I told her, I've left you,
lakini wewe si miracle.
but you don't belong to Miracle Church.
Hakuna miracle anashindana na maongozi,
There's no miracle person who ever competes with the leadership, and whatever will come upon you there.
hakuna. Nataka kupata huko, maana nitakupata, usije hapa,
When it comes upon you, don't come here.
uende huko huko.
You go just there.
Akapiga magoti kwa machozi, nisemee mzee,
She knelt down tearfully and said, forgive me.
nitaolewa kesho, sitaolewa kesho, mimi naenda kukaa.
Whether I get married tomorrow, I won't be married tomorrow. I'm going to stay.
Ndo akaja mvulana kutoka kwa Mang'ong'o,
Then a young man from Mangongo came up.
wako hapo Ukunda wanakula matunda hapo.
They are at Ukunda now eating fruits there.
Kwa kutii maongozi yajuayo kesho ya mtu.
Because of being the leadership which knows somebody's future.
Mambo ya Wazo na kwa Grisham.
About Wazo and Grisham.
Watu hawa walikuja humu, walijiingiza humu, lakini kukaa kwa imani.
These people came inside here. They just crept in here. But abiding by faith.
Walikaa kwa uponyaji na kuona baraka baraka zingine.
They stayed in the healing and seeing some other blessings.
Lakini mtu anayekaa kwa imani apate mema, asipate mema, yeye unamkuta amekaa hivi.
But one who abides in faith, whether they get good things, doesn't get good things, you find him just seated all the same.
Maana jua aliitiwa mema si mabaya.
Because he knows he was called for good things, not bad things.
Kama ni nyumba nzuri aliitiwa, ni kama makampuni aliitiwa, ni kila kitu uliitiwa na Mungu.
If it's a nice house, he was called for that. If their companies, was called for that. And everything was called for you by God.
Lakini utapitishwa mahala hata watu washangae.
But be made to go through a place that will amaze people.
Pamoja na hayo, wewe ukikutwa wewe uko pale umekaa.
Together with that, you'll be met there just seated.
Ndizo hizi ishara za mema yako na maajabu ya mema yako.
There's then all these signs and your good things and the wonders of your good things.
Hayo hata huko hapo wewe huko hapo.
But you are not there at all. You're not there.
Huko hapo.
You're not there.
Kama ni fedha na dhahabu, wewe huko hapo.
If it's money and gold, you're not there.
Wewe una kitu muhimu ni kukaa kwa imani.
But you have something very important. That means abiding by faith.
Amen.
Amen.
Ndio Petro akamwambia Simeon,
That's why Peter told Simon,
amekuja kuondoa watu kwa imani.
he's come to remove people from the faith.
Akasema leo nimeona mkutano na uvivio,
He said, today, I've seen a revival meeting here.
watu wamenena kwa lugha wote, na nikabofya bofya nikaona kila kipawa ni pesa nyingi sana,
All people are speaking in tongues here. And I multiplied, and so that gift costs quite a lot of money.
muniuzie ndugu zangu.
Sell it to me then, my brethren.
Wakaonekana maneno yanawezwa na Petro.
It was seen that only Peter can do this.
Petro, kumekuja ndugu hapa, ana mengine yenyewe ya kununua hii vipawa
Peter, somebody has come here. He has a different thing of buying the gifts here,
ambazo ni karama za Mungu.
which are the talents of God.
Ni karama hizi tumepewa na Mungu kwa utumishi, sizo zinatufanya tuishi.
These are talents which were given to us by God through the ministry. These are not the things that make us live.
Ni karama hizo, ni huduma tu
And they're just talents, they're ministries,
zinafata kwa watu ambao wamekaa kwa imani.
which go to people who are by faith.
Ni ishara kwa wasioamini.
The signs for the unbelievers.
Kwetu sisi tunaoamini si ajabu.
But to those of us who believe, that's not wonderful.
Kunena kwa lugha sisi si ajabu, lakini kwa wasioamini kwao ni ajabu.
Speaking in tongues is not a wonderful thing to us. But for the unbelievers, it's wonderful to them.
Akaambia, hebu mzee njoo hapa.
Was told, come here, old man.
Upotelee mbali na huna sehemu na huna fungu hapa.
You get lost, you have no portion, you have no share here at all.
Upotelee mbali na fedha zako na dhahabu zako uende.
You get lost with your money, go get lost with your gold, and get lost, go away.
Huyo akainua mikono, ndugu zangu,
He put up his hands and said, oh, my brethren, pray for me,
muniombee, mliozungumza hata moja lisinipate.
so that none of what you have said should come upon me.
Akaongozwa akae kwa imani, aache mambo yake.
Was guided to abide by faith and do away with his affairs.
Kwa hivyo kuna mawili usiku wa leo.
Therefore, there are two things this night
Moyo hukuagiza,
that the heart commands you, and the soul also commands you.
roho hukuagiza, kutoka nyumbani kwako, kutoka kazini kwako, peleka hili kwa shirika
From your house, from your job, take this there to the union there,
chini ya maongozi ya mama mwanzilishi.
under the leadership of the founder mother.
Nyuso zetu tuangalie hapa.
Let's direct all our faces there.
Uko Uganda, uso wako angalia hapa.
Whether in Uganda, let your face look at this place.
Uko Tanzania, uso wako angalia.
In Tanzania, direct your face to this place.
Kenya nzima, uso angalia.
Now, look, this Kenya, direct your face to this place.
Ikiwa ni hivi, huo ndio moyo wa umoja
If that's the thing, now that's the spirit of unity.
na ndio roho ya umoja.
And that's the spirit of unity too.
Ndio neema nyingi itafika kazini mwenu kila mahala popote mliko.
That's why you'll have so much grace in your jobs and every place and wherever you are.
Neema itawafikia hata bila kuomba, neema inakuja.
Grace will just come upon you without even you praying for it.
Mnapata vitu vya ushirika.
You get things from the union.
Unataka shirika likusaidie vipi?
And how then do you want the union to help you?
Ni wewe usaidie shirika.
You are to help the union and for you to uplift the union.
Ni wewe uinue shirika. Ukiona makampuni mengi hii dunia
If you find so many companies on this earth,
wana share Uganda, wana share Japani, wana share huko Jerumani, wana share Uingereza, wana share Kenya, nchi nyingi, India.
they have shares in Uganda, they have shares in Japan, they have shares in Germany, they have shares in England, and in these many countries, and even India.
Ndio makampuni yao yanaenda mbele kwa share kila mahala.
Then their companies are going forward, proceeding in shares and shares everywhere.
Na share yetu sisi iko hapa.
And our share is in the Bible.
From heaven.
From heaven.
From heaven.
From heaven.
Shirika la mbinguni.
The union of heaven.
Shirika la moyo, lifanyalo kazi kwa moyo, lifanyalo kazi kwa roho, hakuwezi kuwa masikini ndani.
The union of the heart. You do that work wholeheartedly. You do that work from your soul. There can never be any poverty in there.
Hakuwezi kuwa kilio ndani.
There can never be any cry in there.
Shirika lako liko wapi?
Now, where is your union?
Linakuthamini sana hili shirika.
It values you very much, this union.
Nasema mtolee Mungu siku ya shida umuite,
It says, give out to God and call him on the day of trouble.
atakuokoa.
He'll save you.
Amen.
Amen.
Tumaliza Zaburi 46
Let's finish up book of Psalms chapter 46, verse 1.
mstari wa kwanza.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu.
God to us is refuge and strength.
Tunamkimbilia yeye hata kama kuna shida zipi, hazina nguvu kuliko Mungu wetu.
We run towards him, but our problems we may have, they are not stronger than our God.
Msololo alishikwa na kuzimia hapa.
Solo used to faint here.
Saa ingine anatoka mbio hapa, anaenda kwa mtaroni piki.
Sometimes he'll come, get out and run up to the trench and fall down there.
Saa ingine hapa hapa anabebwa juu kwa juu na wandugu.
Sometimes he'll be carried up, up high by brethren. What?
Una nini ndugu?
What's wrong with you, brother?
Akasema nitawaambia.
He said, I'll tell you.
Kuna mhubiri aliyewekwa kiti hiki.
The preacher was put on that chair.
Aliwekwa kwa nini?
Why was he kept there?
Kumbe aliingilia maongozi.
And yet he was interfering with the leadership.
Maongozi kutoka mbinguni iliweka mjumbe wa Bwana hapa.
The leadership from heaven kept the message of the Lord here.
Na maongozi kutoka kwa Ibilisi sasa
And the leadership from the devil now.
ndani ya msololo huyo nasema aliwekwa kwa nini pale?
Inside Msololo said, why was that man kept there?
Sasa alipata shida ni huyu.
Now this is the man who suffered.
Mjumbe enda nende mkamuombee.
Then it was said, go pray for him.
Tunamuombea hata naombea. Fika mpaka huko kwake.
You pray for him. They went even to his home.
Mpaka aliposema hilo neno.
Until when he said that word,
Mungu ni kimbilio lenye nguvu.
Our God is a refuge and very strong indeed.
Anaenda Tanzania, anaenda na hata juzi alifundisha Webuye.
He can now go to Tanzania. In fact, he just taught at Webuye recently.
Ndugu akasema tumepata mwalimu ndio.
The brother said, I've got a teacher there.
Sasa asunguke mpaka Uganda kote tu.
Now let him go round through the whole Uganda right now.
Anatia moyo kufanya mioyo ya wanafunzi wa Miracle kuwa imara, imani
He's encouraging to make the hearts of disciples a miracle to be firm by faith,
ya wote wawe na umoja.
that all may be one.
Amen.
Amen.
Wewe na hilo kumfanya mwanafunzi awe imara,
You have that thing to make the disciple to be firm?
au na huduma ya kuchafua chafua wanafunzi,
Or do you have this ministry of defiling the disciples?
badala ya kuwa imara unatoa ule uimara unautoa ndani yao,
Instead of becoming firm, and you take away the firmness from them,
unakuwa adui wa haki.
you become an enemy of righteousness.
Ndugu yetu akapona, ndiye huyu yuko na sisi.
Now our brother was healed. He's here with us now.
Hatujasikia amebingirika mahali popote, anaendelea na kazi ya Bwana.
We've never had him having fallen down at any place. He's going on very well with the work of the Lord.
Kwa hivyo nawaomba ndugu zanguni,
I therefore ask, my dear brethren,
wewe uko vipi?
how are you?
Na Mungu huyu ni kimbilio la nguvu, ni kimbilio lenye nguvu, msaada unaopatikana tele.
And this God is refuge and strength. Is a very strong refuge, a very present help that's found abundantly.
Juzi tulilaza mzee wetu Konde,
We laid our old man Konde the other day,
na leo tuna mzee wetu Kisau yuko huko.
and today we have our old man Kisau there.
Wako huko huko, si kama msaada hakuna hapa.
They're just there, not that there's no help here.
Wana maneno kama haya huyu.
They have such things like those of this man.
Mkimfuata msimfuate maneno ya juu juu.
If you follow him, don't follow him with very shallow words.
Pate wewe msaada huu unaopatikana tele, wewe uko wapi?
You follow him and say, this present help that is obtained abundantly, where are you?
Si kuna maneno.
There must be certain things.
Yesu akasema kuna kitu fulani kilitolewa
They said there is something that was removed there.
huko huko huko.
They're right there.
Ikafanywa maneno hapo nyumbani.
And things were done at home.
Ewa.
Okay.
Kumbe ndio haya.
So these are the things.
Sasa mkisema kweli, msaada wa Mungu uko.
And when you say the truth, God's help is there.
Mungu ana nguvu kuliko vile ulivyo.
God is strong. Even more than how you are.
Mungu ana nguvu tena iliyo tele, si punguani.
God is much stronger. And he has abundant strength in not decreasing.
Msaada unaopatikana tele.
Help that is obtained abundantly.
Wataka kujenga, wataka kufungua nini, wataka kuchimba wapi, chochote kile, ujue umekuja kwa Mungu mwenye msaada tele wa kila aina.
If you want to build, whatever you want to start, whatever you want to dig, and whatever it is, you should know that you come to God was every type of help abundantly.
Msaada tele. Ni fedha yuko nayo tele, ni dhahabu yuko nayo tele, yuko nayo tele.
It's money, he's got it. It's gold, he's got a lot of it. He's got plenty of it.
Weka kwa imani tu, utapendeza Mungu.
You just by faith, you'll please God.
Unakaa kwa imani ukitarajia Mungu alikuitia hayo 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 hayo.
You're by faith, while expecting that God called you for those things.
Sisi twajenga mji huu,
We're constructing things in this home.
tunaenda humu kuchukua mbao, mabati,
We go around here to take timber and iron sheets.
tunapiga nyundo usiku kucha, mchana kutwa, ngo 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 ngo.
We keep on building all day long, hitting with hammers every now and again.
Ngo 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 ngo. Ngo ngo ngo. Watu wanahesabu milioni
People are counting millions
na dola.
and dollars.
Nahesabu dola.
They count dollars.
Si ndugu anakuja anasema mimi na shilingi 10 za misumari.
The brother comes and says, I got 10 shillings here for nails.
Naambia karani andika ni dola hiyo.
Clerk, write down that, record that, please.
Ni dola imeanza hiyo.
He said, I started a dollar that way.
Akiondoka huyu mwingine anakuja anasema mimi nina shilingi 2.
If this one gets away, another one will come. I have 2 shillings here.
Naambia haya andika ni dola tena hiyo.
Okay, right, that's a dollar also.
Ndio tunajenga mji huu.
That's how we're building this home. Yeah?
Ukileta milioni tunaandika.
If you bring a million, you shall write it down.
Ukileta hata peni hata ndururu tunaandika.
Even if you bring in 5 cents or 10 cents, you shall write it down.
Maana hiyo milioni ikipungua ndururu si milioni.
Because if the million lacks 5 cents, it's no longer a million.
Ukidharau ndururu na ukidharau peni, umedharau hizo dola.
If you despise the 5 cents, and if you despise the 10 cents, then you have despised the dollars.
Heshimu lile peni, umeheshimu dola.
Honor the 10 cents, then you have honored the dollars.
Zitakuja zote.
They'll all come to you.
Na unaona dada kama dada zingine za wahubiri.
You see a sister like the preacher's wives.
Kwa mfano, Christmas imefika, watoto nini?
For example, they say Christmas has come out, the children.
Naambia,
I say, I see.
sasa hapa nimebarikiwa 1,000.
Now I'm blessed here with 1,000 shillings.
Anakuambia 1,000 ni nini?
She tells, what is 1,000 shillings?
Wewe umetembea kweli huko madukani huko?
Have you ever gone to the shops?
Hii hainunui kitu hii.
That doesn't buy anything.
Christmas hii ukiona sumuni, shukuru kwa dola hiyo.
It is Christmas. If you see 50 cents, be thankful for that dollar.
Madola yote ulimwenguni yatakuja kwako.
And all the dollars of the world will come to you.
Aliye mwaminifu na kidogo,
Whoever is faithful to the small thing,
kile kilicho chini kabisa, unashukuru kwa moyo wa uaminifu na furaha na amani.
that one which is so low, become thankful with a very faithful heart, and there's joy and peace in it.
Sikukuu hii wewe umepona.
Now this festival day will be very good to you.
Utaona maneno na maneno na maneno na mambo pia
You'll see things and other things and so many other things and affairs as well
kutoka mbinguni,
from heaven.
kwa sababu hata dunia anasema
Because it says
chanzo cha mvua ni mawingu.
the beginning of rain is the cloud.
Elia alipoona kamkono huko,
When Elijah saw something like a hand of the cloud there,
akapuma mtumishi, hebu enda ukaone ndugu, tangu jana mimi naomba mvua.
he said to his servant, said, go and see that thing, brother. I've been praying for rain from yesterday.
Ndugu ambaye hakai kwa imani akasema,
He looked around, but the brother who was not staying in the faith, he said, no, no, no. Okay?
kuna vipi huko?
What is there?
Sema, ninaona kitu huko chini, huko Arusha huko, kama kakono hivi.
He said, no, no, no. I've seen something down there. Something like a small hand coming out at Arusha there.
Kule kwa kina Godi, Ndio kumetoka kakono,
Where God is, oh yes. So there's this little hand there, oh yes.
Akaambiwa ni basi.
They were so that's it.
Sasa turudi tuimbe sasa.
Now let's go back and sing right now. Let's return to the singing. So they sang and danced.
Wacha mbingu zijae mawingu ndugu.
Then there's so many clouds covering the sky straight away.
Hiyo ndio mzee aliyekaa kwa imani.
And that's by the old man who's about by faith.
Sikupitia pitia utalii,
Don't just pass out like a tourist.
aliambiwa kaa kwa hiyo imani.
He was told, you stay by that faith.
Kaa hapo hapo.
Just stay there.
Hata ukaona kakono, hata ukaona kadole, kaa hapo hapo.
Even if you see a little hand, even if you see a finger, just sit there.
Sasa ndugu mmoja ankuja jana.
Now what? One brother came yesterday.
Anasema mimi siendi haja.
He said, I don't relieve myself.
Haja yangu ni shida.
I get a problem when I do that.
Mjana akanipigia tena.
He called me on phone this afternoon.
Anasema nashukuru haja ndogo ni sawa,
He said, I'm very grateful. Urine is all right.
lakini haja nyingine ile kubwa sipati.
But I cannot do the other relief at all. I'm not getting it.
Tangu juzi sipati.
But I'm not getting it from the other day.
Nikamwambia lakini watu wa pumuzi ndugu.
I told him, but do you take out breath, brother?
Anasema pumuzi zatoka.
I said, the breath comes out.
Nikamwambia basi itafika Zambia.
I said, then it will go to as far as Zambia.
Akanielewa.
He understood me.
Kwa sababu ile trailer ile ukisikia inafanya chi,
Because when you hear the trailer hissing, he says, hissing,
ni kuonyesha breki ziko
it shows that it has brakes.
Zambia.
You go to as far as Zambia.
Akanielewa hali ya juu sana.
He understood me very highly indeed.
Hata hivi maneno naona yanakoromoka tu.
Right now, I think things are quite all right there.
Amen.
Amen.
Mkikaa kwa imani, kuna vitu vingi.
We abide by faith. There's so many things.
Hata wengine hivi wako njiani, watu vichaa vichaa hapa, utawaona wanakuja mapema.
Someone on the way coming, some insane people. They'll come here very early.
Huyu anakuja na blanketi lake, huyu ni nini na tarehe bado.
This one comes with his blanket. What's this? We haven't come to the date yet.
Mimi nimetangulia maana huu mji hujaa sana huu.
I've come because this home gets filled very much.
Sasa kama hujaa sana wewe ukaribishi watu.
Now, why don't you welcome people if they feel here so many of them?
Anakuwa wa kwanza tena awe wa mwisho.
You come here the first one, and it'll be the last to leave.
Sisi tumezoea hayo, hayatutishi, tunakaa tu.
We are used to those things. They don't scare us, we just sit.
Tunajua huyo ni wa kwanza tena ni wa mwisho.
We know that he's the first one and at the same time he's the last one.
Hatutoi hapo, tuko hapo.
It doesn't take us out of that place. We're just there.
Ikibidi yeye ndiye ataomba nauli ya kupewa arudi, sisi tuko.
After all, it's him who will beg for fare to return to his home, but we shall be here still.
Amen.
Amen.
Je, wewe Mungu hukutuma? Njoo kwa imani hii.
Now then, does God send you to come? Come by this faith.
Shirika hili lina mambo mengi.
This union has so many things indeed.
Lina mambo mengi ambayo unaweza kuyakimbia.
There's so many things which you can run away from.
Unakimbia bure basi.
You're running away from nothing then.
Lakini shirika hili, ukweli ulioko tangu manabii halifilisiki.
But this union, the truth that there is, from the apostles, from the prophets, it doesn't go bankrupt.
Halifilisiki.
It is never, doesn't become bankrupt.
Kumbuka ile njaa ya miaka 3,
Remember that famine for 3 years,
na ndiyo Mungu anamtuma mtu kwenda kula.
and then God sent somebody to go and eat somewhere.
Hakuna kufilisika.
There's no bankruptcy.
Elia anamwambia, nimetumwa na Mungu kwa shirika lako hili, lile jikapu lako hili, ili pipa lako hili, halitakoma wala kupungua mpaka mvua itakaponyesha katika nchi.
Then he says, Elijah said, I'm sent by God to your basket here, to a barrel here. It won't cease or decrease until when it will rain.
Shirika ambalo halifilisiki.
Such a union that's never bankrupt.
Tunakaa hapo.
You abide there.
Amen.
Amen.
Mtu akituangalia vile tulivyoanza, missionary alivyokuwa na sisi na vile tulivyo leo,
If one looks at how we started while missionary was with us and how we are today,
hata ukiangalia unajua hawa hakuna kufilisika.
when you look around, you find these people don't have any bankruptcy with them.
Hapana.
No, there's no bankruptcy here.
Hata ukaomba na kufunga, unakuta watu mbele hivyo.
Even if you pray and fast, you'll find people going forward all the same.
Mjue dhiki ni za muda za kila mtu, ni za muda, si za milele.
But you know, tribulation are very temporary to everybody. And they're very temporary, they're not everlasting.
Dhiki iliyo nayo ni ya kukosa kazi, ni ya kukosa makao, ni ya kufilisika, ni ya madeni huku na huku, ni ya kila aina.
But whatever tribulation you have, or lack of job, maybe you lack a dwelling place, maybe you are bankrupt, maybe you have debts here and there, of every type. It follows you.
Inakufata wewe na mimi, ni ya muda.
You and I, but these things are temporary.
Kaeni katika imani,
You better abide in the faith.
mtatoboa.
You'll go through.
Amen.
Amen.
Mtatoboa.
You'll go through.
Kaeni katika imani.
Abide by faith.
Utaumwa na jino, utaumwa na midomo.
You'll have toothache. You'll have lips aching.
Mzee Mangale huja hapa sasa, midomo yangu hii, midomo yangu hii.
Mzee Mangale comes and says, my lips, oh no, my lips.
Kaa kwa imani.
Abide by faith.
Milikana jino muda mrefu sana,
I had a toothache for a long time I did.
lina tundu, kinywa chai nenda kukaa hapa,
It had a hole in it. When you drink the tea, it goes to stay there.
kinywa maji baridi nenda kukaa hapa.
Any cold water will go and enter there.
Natafuna na pande moja tu, pande hii haifanyi kazi muda mrefu jamani.
I would only chew with only one side. But this side didn't work. For a very long time indeed.
Kuna kajino kalikatika hakatoki.
There's a tooth that was cut off but doesn't come out.
Haya, sauti zikaja, enda ukang'olewe na madaktari.
So many voices came to me and said, go and have this thing uprooted by the doctors.
Nikawa tayari ning'olewe, kama nichosha.
I was ready for this thing to be uprooted. I was tired of it.
Nikauliza kina Moti, nifanyeje?
Then I asked Morty, what do I do?
Nipatie hivyo vitu ning'oe mwenyewe. Wasema hapana mzee,
Get me those things, I uproot this thing myself. He said, no.
unaweza kutoka mzizi huko ikawa shida.
You can pull out a root and that will be a problem. Okay.
Nitakaa kwa imani.
Then I'll sit in the faith.
Kakaa huko kwangu,
I stayed at my place.
nikaenda kanunua sukuma wiki,
I bought kales one day.
katoa yale majani, nikakata ile migoti migoti yake ile,
I removed all the leaves. I just cut off the stems that it had.
katakata, kachemusha,
I cut them into pieces. I boiled them.
nikapeleka hapo hapo kwenye hilo jino.
I sent it exactly where the tooth was. I started chewing.
Nikasikia kukutu,
Then I felt it having been taken out.
kameng'olewa na mfupa wa sukuma wiki.
It had been removed by the bone of kales.
Nikakaangalia hivi, kameoza, kananuka, kananuka.
When I looked at it, it is completely rotten. It was stinking.
Nimebeba huyo mtu maiti siku nyingi sana,
I'd carried that corpse for so many days indeed.
yuko hapo.
Right there.
Nikamwangalia hivi, nikafurahi, nikashangilia sana.
I looked at it again. I was so happy. I cheered very much indeed.
Tupilia mbali hiyo maiti.
I threw it away. The corpse, that one.
Sasa nitaitwa mhubiri wa pengo.
Now I'll be called a preacher of a gap.
Yule pastor ambaye ana pengo yule.
That pastor with a gap there,
Mungu, nakuomba mwanzilishi, fanya muujiza wowote, hilo shimo la pengo lizibike.
God, I pray, God, perform any miracle that that gap should be covered.
Jino la huko na huko wakafatana, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Then the teeth came together, praise the Lord. They came together. They came into agreement.
Wakasikizana. Sasa waonaje tukakaa pamoja, kakashimo kakafinikika.
How do you find it that we stay together, that this hole is covered?
Hakuna neno ndugu, Uko freedom.
They said, it's all right, brother, it's all right. There's lots of freedom.
Hii?
They came together.
Hata kesho huwezi kujua mimi na mapengo, meno yangu ni sawa kabisa.
And tomorrow you cannot know that I have gaps in my mouth. My teeth are quite all right.
Dhiki hizi, dhiki ni za muda.
These tribulations are temporary.
Tutaingia kama ataka mbinguni.
They'll enter. If you're in heaven,
Mtu asikudanganye utaingia na kuimba,
one should not deceive them to go there while singing.
utaingia na starehe.
They'll enter there leisurely.
Imetupasa, tena imetupasa kwa vyovyote vile, kama ni kimungu chochote kile, lazima dhiki ndio uingie hicho kimungu,
We ought, and we ought. In any case, if it is godliness, or whatever it is, you must have tribulation before entering into that godliness.
sababu njia ya mbinguni ni nyembamba,
Because the heavenly way is very narrow.
si ya dunia hii ya kila mtu anapita,
It's not of this earth, but everybody can pass over there.
ni nyembamba, lakini inaingia uzimani.
It's very narrow, but it goes into life.
Pamoja na unyembamba huo inakutia uzimani, na pamoja na upana huo inakupeleka motoni.
Together with that narrowness that it has, it'll put you into life. Together with that wide thing, it'll take you to hell.
Tengeneza hili, tengeneza hili, litakutia uzimani.
You mean this and I mean this, it'll put you into life.
Ukishindwa na hilo utaingia mashakani.
If you're defeated by that thing, you'll get into troubles.
Kwa hivyo mtu asikudanganye jamani.
Therefore, one should never deceive you, dear.
Mtu asikudanganye.
Yeah? One should not deceive you.
Ndio Musa alipokataa kuitwa mwana wa binti Farao.
That's why Moses, when he refused to be called the son of the daughter of Pharaoh,
Mji wa Farao ni mji mzuri ule.
Pharaoh's home was a very nice home, that one.
Kila mkarango huko.
Every fry was there.
Huko kila mkarango.
There was every type to be fried there.
Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
He refused to be called the son of the daughter of Pharaoh
Akakubali apate mateso
and agreed to get persecutions together with the people of God by faith.
pamoja na watu wa Mungu kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuko leo na amani hii, kesho na amani hii.
Therefore, we are here. Today we have this peace. Tomorrow we'll have that peace.
Hata ukifika nyumbani unapata mtu amekukwaza.
When you get home, you get somebody who will annoy you.
Mama mwanzilishi siku moja, sijui ilikuwa Jumatano kama leo, amebarikiwa mahindi.
One day, the founder mother, I don't know if it was Wednesday like today, she had been blessed with maize.
Akajua mimi sasa kwenda kuyachoma haya, nayachemsha.
And she knew it would be difficult to roast them.
Nayachemsha.
I'll just boil them.
Nikitoka mkutanoni nile na wanangu.
And from the service, we'll eat with our children.
Mzee na chumvi yake utia mahindini humo.
So they used to use salt, putting onto the maize.
Watu wameenda, wandugu wameenda sasa bado kutafuna mahindi.
People had gone now. Everybody had gone. What remains now is to chew the maize.
Sasa siku zile nyumba alikuwa hakuna nyumba ya maana sana kama leo.
Now there weren't very good houses those days like we have today.
Jiko liko nje.
The kitchen was outside.
Sasa mwenyewe enda kuchukua mahindi yake, anakanyaga maji ya moto.
And when she was going for her maize, she was stepping on hot water.
Na maji yatoka wapi?
Now where's this hot water coming from?
Ukiangalia sufuria hakuna.
When she looked at in the kitchen, there was no saucepan at all.
Huyo mtu amebeba sufuria na mahindi yake.
That man had carried the saucepan together with the maize.
Unaona?
You see?
Ukikaa kwa imani, dhiki ni nyingi.
If you abide in the faith, there's so many tribulations.
Pamoja na hayo, leo na mahindi kutoka huko, haya kutoka huko, na kutoka huko, na kutoka huko, na kutoka huko.
Together with all those things, today she has maize from this side, maize from this other side, and some other maize from there, and from this other side, and from that side.
Wewe uliye humu, ha?
You who is inside here, yeah?
Wataka kwenda wapi?
Where do you want to go?
Wataka kwenda wapi?
Where do you want to go?
Ndio mama akauliza, na wewe
That's why our mother asked.
kweli umepona,
Okay, you're all right, you're healed.
lakini kilichokuleta wokofuni humu ni nini?
But what brought What brought you into this salvation?
Umhubiri kweli una injili, ndugu kweli una baraka za kila aina.
You are a preacher, all right, with good gospel. You are a brother with every type of blessing.
Usisahau kilichokuleta wokovuni humu ni nini.
Don't forget what brought you into this salvation.
Maana kutasuka maneno kesho wewe.
Because things will come out tomorrow.
Kilichokuleta hapo wokovuni.
And what brought you into this salvation?
Utengeneze hiki kitu kilichokuleta hapa wokovuni.
You amend this thing which brought you here.
Haya, kwa hivyo uende ukakae huko kwenu kwanza.
Okay, without that, go and stay in your home first.
Atapata mtu ambaye haulizi ni kula, kutafuna na kumeza.
Because somebody who doesn't ask, just eating, chewing, and swallowing.
Kama hawa ambao wanatabu huko kwa Grishani.
Like those ones who have so many troubles at Christians' home.
Amesomesha vijana wengi na hatu hawajui wako wapi.
He has educated so many children and we don't know where they are.
Nyumba kama hizo.
And such houses.
Nyumba ya wazo.
The house of Wazo.
Ndio tukamwambia huyo ndugu.
That's why we told that brother.
Anaitwa nani yule?
What is his name?
Alitoka Mlambeni. Gibson. Kamwambia na wewe.
That's Gibson. I told him, how about you?
Hata kuoa huyo msichana kulikuwa na mmenyano na wewe.
If we're marrying that girl, there was a big struggle there, yeah?
Ukashinda watu maana wewe ni mkubwa wewe ni ofisa wewe.
You defeated people because you are boss then.
Unakumbuka hilo?
Do you remember that?
Akasema nakumbuka.
He said, I remember it.
Haya, leo anayeteseka ni nani?
And today we're suffering.
Ukiingia miji ya watu uliza, unakoendewa ni wapi?
If you go into people's homes, you better ask where you can go.
Ndio unapokalia neno la imani.
And that's why whenever you sit on the faith, it has its conditions.
Ina masharti yake. Mjue tangu usiku wa leo uko katika imani hii, ina masharti yake.
You should know from this night, you are in this faith, it has its conditions.
Kuna dhiki nyingi kutokana na wandugu, kutokana na wadada, kutokana na majirani, kutokana na matatizo, lakini msaada kaa.
There's so many tribulations through the brethren, from the sisters, from the neighbors, from the problems. But the help is you sit in here, just abide.
Kaa, usiondoke.
Don't depart.
Petro akaulizwa, na nyinyi wataka kuondoka?
Peter was asked, do you want to go also?
Akajibu, mimi niende kwa nani?
He answered and said, to whom shall I go?
Naona maneno ya uzima.
And yet you have the words of life.
Wengine wakaenda.
But the rest went away.
Avumiliaye hata mwisho ataokoka.
Whoever perseveres to the end will be saved.
Baba aliniachia mifugo.
But my father left me with livestock.
Hakuniacha hivi, nilikuwa na mifugo yangu.
He didn't just leave me like that. I had lots of livestock.
Ikaisha yote fu.
They all got finished.
Ikabaki mimi tu kusumbua missionary.
I remained alone, disturbing missionary.
Nikienda kutaka kutafuta kazi, naambia kaa.
When I go to look for a job, he tells me, sit down, sit down, just sit, sit, sit here, sit here, sit here, just sit, just sit here, sit here.
Kaa, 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 kaa. Hata leo ninaona faida ya kukaa katika imani.
Him today, I'm seeing the benefit of sitting in the faith.
Sina gharama na kuvaa, sina gharama na kula, sina gharama pa kulala, sina gharama kwa uponyaji, sina gharama.
I don't have any cost to, well, I don't have any cost for my eating, I have no cost for my place of sleep. I have no cost for my healing. I don't have any cost.
Maana uponyaji wa Mungu hauna gharama.
Because God's healing has no cost.
Sioni hasara kuishi kwa imani.
I don't see any loss in living or abiding in faith.
Naona kujengwa kila siku, kukaa kwa amani.
I see lots of edification every day,
Pamoja na ndugu yangu nyinyi na wadada.
together with my brothers here and my sisters.
Kusiweko na kitu kimewaingilia,
There should be nothing which has interfered with you.
hata kama unaona ni kinyume cha umoja huu,
Even if you find that you are against this unity,
hayakosi kuja, kwa sababu nasema ni lazima kuzuke hili na hili na hili kakengeufu kati yenu,
they must always come. Because it says, so many other things must spring up and some deficiency among you.
lakini upendo wa ndugu na udumu.
But let the brother love continue.
Upendo wa ndugu na udumu kwenu.
Let the brother love continue among you.
Hata likatokea neno ambalo si la upendo,
Even if anything comes up which is not of love,
hilo na likae hivyo hivyo, ni si la upendo, na likae hivyo hivyo,
let that one just stay like that. It's not of love.
usiliweke moyoni, lakini ujue huyu aliyenikwaza ni ndugu, na kwa kuwa ni ndugu nimemsamehe na nimewachilia na sitahesabu.
Don't put it in your heart. But you should know that this one who offended me is a brother. Just because he's a brother, I've forgiven him and I've pardoned and I won't count.
Ukiomba Mungu anakupokea,
Now once you pray, God will hear you.
maana umetimiza upendo wa ndugu na udugu.
Because you fulfilled that the brother love must continue.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo dhiki ya tumbo, dhiki ya miguu, dhiki ya masikini, dhiki za kila aina
Therefore, the tribulation of your stomach, the tribulation of the stomach, of the legs, the tribulation of poverty and every type of tribulation
zilimfuata Luka. Huyu hana makao,
came upon Lucas there, who dwelling place, a preacher without a dwelling place.
ambaye hana makao.
Aliambiwa mangapi?
How many things was he told?
Akatushuhudia, mimi nikiota nimeshika haja kubwa.
He testified to us saying, when I dream of having caught hold of that, then a check is on its way to me.
Huwa cheki iko njiani.
What?
Ushike haja kubwa, cheki iko njiani.
You go catch your tongue, then get the check on the way coming to you. Oh, yes.
Nimefundishwa hivyo na babu yangu.
That's what I was taught by my grandfather.
Hajakaa katika imani.
I see he's not abiding in the faith yet.
Angalia yuko humu, lakini anakaa kwa ya babu yake na waganga.
Now look, he was in here, but was abiding in his grandfather's words and of physicians.
Alipong'oa miungu hiyo, akakaa kwa imani, Mungu akamwinulia wandugu wa kumjengea vigae.
When he removed those gods, he started abiding in the faith. God raised brethren to build a very good tiled house for him.
Oh. Mungu akamwinulia wandugu wa gari inaitwa muujiza.
God raised brethren for him for a miracle, for a car that is called a miracle.
Kuna vitu vingi jamani vya kuvunja moyo ili ukate tamaa kwa safari hii.
There's so many things to discourage you, my dear. So they may give up in this journey.
Useme jamani, mimi nimeachwa, niko peke yangu, sipendwe, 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 sipendwe.
And you say, oh dear, I've been left, I'm alone. I'm not loved, I'm not loved, I'm not loved, I'm not loved, I'm not loved.
Walitupwa motoni watu watatu na wakaonekana wanne, maana walikuwa wamekaa.
They were thrown into the furnace, three people, and the fourth one was seen inside there because they had sat.
Na sisi tuko katika imani ile ile ile.
And when that faith, the same faith.
Kila mtu siku ya leo ana mahala ametupwa, ataonekana wanne.
So everybody this night has a place has been thrown out. A fourth one will be seen in there.
Wewe usilielie tu, usilielie tu.
Don't just cry around here crying. Just go on crying.
Utakiona mtu yuko hapa, ni ishara ya kuonyesha ameachwa na Yesu.
Oh, what shall I do? That he's been left by Jesus.
Ni ishara ya kuonyesha si miracle kabisa.
The sign showing is not a miracle member at all.
Pamoja na hiyo alisema ajaye kwangu
Together with all that, he said, whoever comes to me, I'll never throw him out.
sitamtupa. Amen.
Amen.
Pamoja na hili na hili, lakini hutoki hapo kwa Yesu hapo.
Together with that and that, but don't depart from Jesus' place.
Yesu hatakutupa, atakufariji hali ya juu sana.
Jesus won't throw you away. He'll console you very highly indeed.
Amen.
Amen.
Kama ni ule undaka unaosema ubachela ule,
If it's the bachelorhood you're talking about,
mimi nimeishi nao muda mrefu
I've lived with it for a long time.
sana, mpaka nikawa nikitembea njiani
Until when I used to walk along the road, I
naulizwa, mzee habari?
was asked, how are you, old man?
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee.
Naambia marhaba.
And I would tell them, marhaba.
Mama watoto hajambo?
Is your wife all right?
Naambia hajambo. Na watoto pia wote hawajambo.
I said, she's all right. How about the children? Oh, they're all right, all of them.
Na sina mama watoto.
And I don't have a wife there.
Na maandiko ya Paulo anasema
And Paul's scripture says, whoever is not yet married, to be as if he's married.
ambaye hajaoa awe kama ameoa, na ambaye hajaolewa na awe kama ameolewa.
And whoever has not been married, to be as if she is already married.
Ndio nikatamka hiyo kwamba hajambo.
That's why I said she is all right.
Tena nikapanda mipera na michungwa, sijazaa watoto.
Again, I planted guava trees and orange trees. When I hadn't got any children, I was planting guava trees.
Napanda mipera ili wanangu nikizaa wasiombe mapera miji ya watu.
So when I get my children, they should not go begging for guavas in other people's homes.
Tukapata watoto.
Oh, we got children.
Na huyo mama, huyo msichana alipokuja nyumbani akapewa jina la mama mtoto.
And the lady, the girl that is, when she came home, she was given a name of a mother of a child.
Mtu ni msichana haja.
But she said the girl, she hasn't got a child yet, but they called her Sid's mother, and she loved it very much.
Mama Sidi naye akapenda sana. Be
She was responding to that.
mama Sidi be,
Mama Sidi, she said, yes.
hakuna Sidi.
There was no Sidi then.
Mama Sidi be
Mama Sidi, she said, all right.
na babake Sidi yo.
And Baba Sidi, I was, yes, I also
Haya, tuko humu mama Sidi na babake Sidi.
responded. But this is Baba Sidi, this is Mama Sidi.
Tunatarajia muujiza wa Sidi ukaja.
We were expecting a miracle for Sidi, and it came over.
Haya, wewe ukiambiwa mama Kazo sema msinilani.
And if you call Mama Kadzo, say, don't curse me.
Mmeona wapi hiyo Kazo akija hapa?
Where did you see Kadzo coming here?
Nyinyi midomo yenu hapana.
No, your lips are not good. Yeah?
Mumemwona wapi?
Where did you see her?
Unaanza maneno mengi.
You start writing.
Zile ahadi, watu wa imani waliona ahadi kutoka mbali, wakazishangilia.
The promises, people of faith saw the promises from far off. They cheered up to them.
Amen.
Amen.
Nikaa nikitembea mule mwangu nyumbani, kulikuwa kuna msitu pale, ni mimi tu.
I was moving along my house. There was a bush there, and I was alone inside there.
Hey, Mungu nakushukuru kwa dada.
I said, I'm so grateful to you, God, for my wife.
Asante, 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 asante.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Naingia nyumbani mwangu naimba,
I go in my house and sing.
nashikwa na kausingizi kungulu.
Then some good sleep comes to me and I sleep.
Siku mule tu macho mbe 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 na wasa msijana sijui atakuja mwezi gani.
I wasn't there with my eyes open while thinking of a girl and what time she'll come.
Nikasema kwa imani yuko humu, kwa imani yuko humu.
I said, by faith she's inside. By faith she's inside here.
Nikashangilia yuko humu.
I cheered up that she's here.
Nikasikia enye hata kesho.
Then I had knocking, and even tomorrow.
Ukiwa umepewa imani, kalia hiyo imani.
If you've been given faith, sit on that faith.
Usikalie kama unakalia mtu na mngojea.
Don't sit as if you're waiting for somebody.
Kaa imani ukijua ni yako, si ya mtu.
Sit in the faith. Well, you know it's yours. It's not nobody's, not for any other person.
Ni kama kusema mimi nangoja maongozi atakavyosema.
It's like saying I'm waiting for what the leadership will say.
Nikiniambia niende pale nitaenda.
If it tells me to go to Kwale, I'll go.
Nikiniambia nikae hapa nitakaa.
It tells me to stay here, I'll just sit.
Mimi naomba vyombo, kwenda wapi?
I'm asking for instruments. Where to?
Naenda kuhubiri Samburu.
I want to go and preach at Samburu.
Oh, mimi nilitiwa kuhubiri mimi.
I see. Because I was called to preach.
Lakini nangoja sijui nitatumwa wapi ndugu.
But I'm waiting without knowing where I shall be sent, brother.
Nimekaa hapa wiki mzima mchungaji hajanituma.
I've been here the whole week. The pastor hasn't sent me out.
Wewe si mhubiri wewe.
You're not a preacher.
Ni mhubiri bandia.
You're a false preacher.
Mhubiri anasikia sauti ya Bwana, analeta vyombo, anaenda.
A preacher hears the voice of the Lord, takes the instruments and go.
Unaenda wapi?
Where are you going to?
Naenda hapa sokoni kuhubiri. Nani atakuzuia?
I'm going to preach at the marketplace. Who will stop you?
Unahubiri na watu wataokoka.
You preach and people will be saved.
Mhubiri anachukuliwa na Roho Mtakatifu.
A preacher is taken by the Holy Spirit.
Huyo juu kwa juu anateremka Tanzania.
He goes higher up and is made to descend at Tanzania.
Wanamkuta mtu yuko lile soko mjinga na hubiri.
They find somebody at Soko Mujinga preaching.
Akimaliza kuhubiri anarudishwa Kenya.
After preaching, he's returned to Kenya.
Ameomba ruhusa nani?
Whose permission has he got?
Amechukuliwa na Roho Mtakatifu.
He was taken off by the Holy Spirit.
Watu wameokoka tayari, lengo ni kuwa watu waokoke tu na wapone.
People are already saved there. The idea was for people to be saved and be healed.
Kukaa kwa imani mtaona miujiza mingi.
Abiding the faith will make you see so many miracles.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusimame ndugu zangu.
Therefore, I ask you to stand up, my dear brethren.
Kama unaelewa lugha ya kwetu Tanzania, twaomba tusimame.
If you understand our language we use in Tanzania, we ask you,
Na tunakuomba tukusalimie.
and we ask to greet you.
Usiende kwa mtu tu Bwana asifiwe, atakuona una kichaa.
Don't go to someone and say, praise the Lord. No, no. He'll see you as mad.
Naomba nikusalimie.
You ask him, I ask to greet you.
Ndio atajua hiyo ni ndugu ni mzima.
Then he'll know this man is quite all right.
Amen.
Amen. Now then, there's so many types of sitting off, my dear brethren.
Je, kuna kukaa kwingi ndugu zangu? Lakini walipopata wanafunzi wengi, kuhubiri na kupata wanafunzi wengi, hawakuacha hivi, waliwapa onyo, warning,
But when they got so many disciples, and they preached and got so many disciples, they didn't just leave them like that. They gave them a warning.
kwamba mnaposhika neno la imani
They said, whenever you go by the word of faith,
misukosuko mingi itawaandama.
there'll be so many shake-ups following you.
Na inawaandama kwa nini?
Why have they followed you?
Inataka watoe kwa hiyo imani.
They want to take you out of the faith.
Paulo alipoona mtu amemwombea kwa imani,
When Paul had seen somebody having been prayed for by faith,
akaona ndugu mwingine anamshawishi atoke kwa imani.
and another brother was inciting him to get out of faith,
Wajua alimwambiaje?
do you know what he told him?
Alimwambia uwe kipofu kwa muda.
He told him, be blind temporarily.
Mtu anayeua imani yako huyo ni awe kipofu kwa muda.
Whoever kills your faith must be blind temporarily.
Ni adui mkubwa.
He's a very great enemy.
Amekung'oa macho, utatembea na nini hii dunia?
He's removed your eyes. How will you walk around here then?
Ndio walipofundishwa
That's why when they were taught,
wakaambiwa wakae.
They were taught to abide by the faith.
Na utaona dhiki nyingi zikikufuata kwa sababu una kitu cha maana pale.
And you'll find so many tribulations following you because of something very important with you there.
Ndio hamfuatwi bure.
That's why you're not followed for nothing.
Hata ukiona nyumbani kwako ufuatwi bure,
When you are in your house, you are not followed for nothing.
umuombe Mungu wa mwanzilishi.
You pray to the God of the founders.
Mungu amekutuma ulete kitu kwa shirika.
God has sent you to bring something to the union here.
Hata kama umekiacha hicho si chako, ni cha shirika.
Even if you left it there, it's not yours, it's for the union here.
Umelibia shirika.
You've stolen from the union now.
Hata kama ni sumuni ni ya shirika, ni 100 ni ya shirika.
Even if it's 50 cents, it's for the union. It's 100 shillings for the union.
Ili upone na uende mbele, usilinyime shirika vile nimekutuma
For you to escape and go forward, don't deny what you've been sent for the union by the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our heads.
Baba, nakushukuru kwa siri ambayo umeleta jioni ya leo kwa watu wako Baba. Mwanadamu ana kilomita nyingi, na ndio sababu Bwana umeweka neno tukumbushane na tusiache kushirikiana sisi kwa sisi kila siku Bwana. Naamini hiyo siri si bure kuileta kwa watu wako jioni ya leo. Umewakumbusha mengi kwa Roho wako Mtakatifu ndani yao. Yoyote ambaye umemwona Bwana hajakaa, amesimama, yuko njiani, umeona watu wako wakae, maana ni mengi yanawafuata Bwana, yamewaondoa katika kweli ya imani. Naamini leo umewaregesha watu wako katika msingi wa kukaa na watayafanya mapenzi yako. Asante Bwana kutenda. Tumwombe Bwana Yesu.
Let's pray to the Lord Jesus.
Aliwaambia mukae.
He told you to sit.
Ni neno la kukufanya moyo wako uwe imara.
It's a thing to make your heart be very firm.
Kama ulitokwa na ule uimara,
If any faith got out of you,
Mungu amekuonya usiku wa leo uwe imara.
God has warned you this night to be firm.
Usiogope yale yanayokuandama.
Don't fear whatever is following you.
Utalala mzima, uamke mzima,
You'll sleep quite well and wake up very well.
na maajabu yako na ishara zako
And your wonders and your signs
na maajabu yako na miujiza yako yatakufata, maana ishara hufuata mtu aminie.
and your wonders and your miracles will follow you. Because signs follow a believer.
Tumshukuru Bwana Yesu.
Let's be thankful to the Lord Jesus.
Asante Bwana kwa hiyo siri.
Thank you, Lord.
Wewe Bwana ni kimbilio la nguvu. Msaada utakaoonekana tele kutoka kwako. Kwa hivyo haitupasi sisi wenyewe, hata kama kuna kazi ambayo ni nzito, hata kama kuna kazi ambayo ni rahisi, ikiwa kwetu sisi wewe Mungu ni kimbilio, basi kisha wewe ni Mungu. Nisamehe Mwana wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine natokea mahali ni muda mrefu sana kama ni mtu ambaye nimekaa wakati mwingine atasikia kuchoka, mwisho wake atasikia kuchoka, mwisho wake atasikia kwamba huyu mtu amenichosha. Hivyo naomba Mungu unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe na unijalie kukaa katika imani. Kukaa katika imani ni kukutegemea wewe. Kukaa katika imani ni kukutegemea wewe, na wala si mwanadamu awaye yote katika dunia. Si mke wangu, si mtoto wangu, sina nikutegemea wewe pekee. Haina haja nitegemee hata kanisa, haina haja. Ni wewe Mungu fanya njia, kwa sababu kutegemea bado mwanadamu. Mungu wa mama mwanzilishi, nisaidie, unisamehe kwa siku nyingi kukaa mbali na kanisa, maana nategemea watu kwenda katika injili, ukihubiri nasikia inahubiri kutoka pale nipate daraja na kutegemea wanadamu unaleta mchezo kwangu kwa siku mbili na Mungu. Ndio sababu msaada ambao uko tele kwa tele nilikuwa siuoni katika maisha mwangu. Basi nakusihi Bwana, unisamehe, unitakase katika damu yako, unitakase katika mwili wako mtakatifu, ukapate kunipa kukaa katika imani, nisitegemee mwanadamu awaye yote katika hii dunia. Wewe ndiyo kimbilio langu, maana wewe hutachoka na mimi. Lakini mwanadamu awaye yote yule nikimtegemea, mwisho wake atasikia kuchoka na hawezi kunipa chochote. Msaada wake una limit. Unisaidie mwana wa Mungu nikae katika imani, mwana wa Mungu, kwa sababu naamini ya kwamba umekwisha kunigeuza na umenibadilisha. Ni katika jina lako Yesu Kristo.
Wewe ndugu Manuel, tufungie ibada kwa maombi.
Brother Emmanuel, close the service for us with prayer.
Baba, ninakushukuru Ninakushukuru Baba jioni hii ya leo kwa neno hili, ujumbe huu Baba ambao umetupa mwana wa Mungu. Hakika Bwana umetuona tunatapatapa Bwana kila upande Bwana, tuna kila mmoja Baba anatafuta, lakini Bwana umetuona Bwana, kumbe vile Bwana hatujakaa. Mungu amwanzilishi na kushukuru kwa huu ujumbe ambao umetupa jioni ya leo. Nina hakika Bwana yoyote atakayetulia Bwana, atakayekaa Bwana, nina hakika Bwana kila mmoja atavuna mema. Mungu amwanzilishi na kushukuru, zidishie mtumishi wako, finika Baba mwanzilishi wako Baba usiku huu wa leo, mwana wa Mungu. Baba ninakushukuru kwa ujumbe huu muhimu ambao umetupa jioni ya leo. Nina hakika Bwana kutatokea matunda mema. Mwana wa Mungu nashukuru na nikiamini Bwana ibada hii tumeianza mikononi mwako, tunairegesha tena mikononi mwako. Nina hakika Bwana utalinda watu wako popote wanapoenda. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, ninaamini Bwana usalama uko mikononi mwako, utalinda watu wako. Ni asante kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Oh, asante Bwana Yesu.